Huku matukio ya utekaji nyara yanayolenga wanaopinga utawala wa Rais William Ruto kwenye mitandao ya kijamii yanapozidi kushuhudiwa nchini. Sasa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti ya Makueni wamejitokeza na kukemea vikali matukio.
It's alarming that the rate of abductions in our country is ballooning. We have witnessed severally the youths of this country being abducted and upon public outcry, and underline the word public outcry. That means if there was no public outcry, the youths probably they might be found dead.
It's with great pain that our youths are being abducted. You just go missing any hourly. Just as my colleague here said, your data is the police has our data, and no one knows where we are unless the people who know you. And the other thing I can tell to our youths, the leaders, the young student leaders, all the leaders, let's take care of our brothers and sisters.
Wakizungumza baada ya hafla ya kuapishwa kwa viongozi wa muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti ya Makueni, wanafunzi hao wameonyesha wasiwasi kuhusu utekaji nyara na kutoroshwa kwa sauti zinazoikosoa serikali.
But to my fellow youths and comrades, let's have limits on what to do in our social media platforms. They may have repercussions which might be negative and might bring consequences.
Vijana hao wameinyoshea idara ya polisi kidole cha lawama kwa kufumba macho wakati maovu hayo yanaendelea kutokea. Sasa wakitaka idara hiyo kuwasaka wote waliotekwa nyara na kuwarejesha kwa familia zao haraka iwezekanavyo.
They are found in police custody. We have witnessed this through several youths who have been abducted previously and reportedly found in police custody. We consider this unprofessional, unpatriotic, and uncouth to be unleashed on citizens, mostly the youths. We call upon government agencies to devise decent, humane ways to pursue matters that they consider criminal.
Usemi wao ukiungwa mkono na baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani ambao wanashikilia kuwa waliovunja sheria wanafaa kuwasilishwa mahakamani na wala si kutekwa nyara.
Ambia rais, hii maneno ni mbaya sana. Gen Z wako na haki ya kuongea, wako na haki ya kujieleza na lazima waseme mambo ile mbaya waseme. Kwa hivyo hakuna haja ya serikali kuendelea na kushika watoto wetu na kuwapeleka mahali hatujui. Na wale wameshikwa tunataka tuwaone wapelekwe kotini kama wana makosa.
Visa hivyo vya utekaji nyara vimeendelea kulaaniwa na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, viongozi wa kidini na wanasiasa.
Kakamega occupy!